Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, uhali gani hapo ulipo? Bila shaka wewe ni mzima wa afya, tena buheri wa afya. Karibu tena katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Vijana na Wakati, ambacho basi kitatupeleka moja kwa moja kuweza kufahamu masuala mbalimbali ya vijana. Mimi ninayekualika naitwa Hussein Karia. Hebu tuende kwa pamoja na tuungane hivi tuweze kuona kile ambacho nimekuandalia katika dakika hizi takriban 55 za kipindi kizuri cha Vijana na Wakati. Na siku hii ya leo unaweza ukaona kwamba niko wapi hapa. Hapa nipo mkoani Morogoro, na hapa nimetembelea kwenye moja ya wadau ambao bila shaka utaweza kuwafahamu kwa sababu wamekuwa wakitumika kwa watu kuhakikisha kwamba wanajenga katika masuala mbalimbali ya familia na ndoa. Hivi leo nataka nikupeleke wewe kijana tena nikukumbushe kuhusiana na masuala ya ndoa, hasa kwa kundi hili la vijana. Hali ikoje kwa sasa? Wanakabiliwa na changamoto gani? Nini ambacho wanatakiwa kukifanya? Nyakati zinabadilika. Ndoa za miaka ya 90 tofauti na ndoa za miaka hii. Karibu sasa tuweze kuungana pamoja. Niko nyumbani kwa Bi Deborah Urio, ambapo tumeweza kumtembelea hapa nyumbani kwake tuweze kuzungumza mambo mbalimbali. Karibu sana.
Asante sana.
Nimekukaribisha japokuwa huko kwako.
Asante sana.
Na mimi nafurahi kuwepo hapa kwako siku hii ya leo. Na nataka tuweze kwenda kuzungumzia jambo hili ambalo nimemwambia mtazamaji kwamba tunakwenda kulizungumzia kuhusiana na kundi hili la vijana, kile ambacho natakiwa kukifanya. Zaidi sana tunataka tufahamu hali ilivyo sasa katika ndoa hizi za vijana wa sasa hivi. Awali hii tupeleke tumfahamu kwamba kijana ni nani, lakini pia tunapozungumzia ndoa tunamzungumzia kijana kuanzia umri gani mpaka umri gani.
Awali ya yote, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi, lakini pia karibu nyumbani kwetu.
Asante sana.
Tunapozungumzia kijana, tunazungumzia yule mtu ambaye utoto umeendelea kumuisha. Ina maana hiyo ni miaka 16, 18, hasa anaanza 18. Lakini sasa tunapozungumzia mambo ya ndoa, basi tunazungumzia vijana, ina maana kuanzia huo miaka 18, maana vijijini wanaoa na kuolewa mapema. Kwa hiyo kuanzia hiyo miaka 18 sasa mpaka miaka 35, lakini basi hiyo miaka mpaka 35, kuanzia miaka 18 huyo ndio kijana mpaka 35. Lakini sasa kwenye umri wa ndoa ni zaidi mpaka kwenye middle age, ile miaka ya 45, bado tunasema hawa kwenye ndoa bado wana ndoa changa, bado wana ndoa za vijana, ambayo wana changamoto nyingi kulingana na ninavyoshughulika na masuala ya ndoa. Changamoto nyingi sikutani nazo kwenye ndoa zile za watu wazima kama zetu, tunakutana nazo kwenye ndoa kama wewe Karia. Huko ndiko kuna changamoto hasa, na changamoto hii zinatokana na utandawazi na mabadiliko yanayoendelea katika ulimwengu wetu wa sayansi na teknolojia. Vijana katika ndoa au ndoa za vijana zina changamoto sana ya mahusiano, zina changamoto sana pia ya nguvu za kiume. Hilo ni tatizo kubwa. Sasa nikianza na mahusiano, kwamba ndoa nyingi za vijana zina magomvi mengi. Kwa nini magomvi mengi kuliko watu wazima? Ni kwa sababu ndio wanaingia kwenye ndoa, kile walichotarajia kwenye ndoa sicho wanachokutana nacho. Ndoa tunafananisha na watu walioko kwenye holi kubwa, alafu ndani kuna sauti. Walioko nje wanatamani kuingia ndani kwamba huko ndani kuna sauti tamu, lakini wengine walioingia ndani kumbe wenzao wanalia ili watoke. Sasa kwenye ndoa za vijana, vijana wengi mtazamo wenu kuhusu ndoa sio mnayokutana nayo. Mnafikiri kwamba unaoa malaika na binti anafikiri ameolewa na malaika. Mnafikiri ile darling darling ile ya uchumba, hiyo ndio unayoenda kukutana nayo. Sasa unapoingia kukutana na maisha halisi, ndio unakutana na tabia pia halisi za yule mtu, sio yule uliokuwa unamfahamu. Huwa nawaambia vijana, unayechumbiana naye unafahamu kwa kidogo sana, kwa kiasi kidogo sana, lakini kwa kweli huwa umfahamu. Mtakapoanza kuishi ndio utamfahamu yeye kwamba ha, kumbe ndivyo anavyokasirika, kumbe ha, kijana naye anashangaa kwamba ah, kumbe ni mzuri tu nje, hata kupika hajui, kumbe sio msafi. Mnaanza zile changamoto. Lakini kinachosumbua sana leo kwenye ndoa zenu vijana ni maisha ya vijana wa kiume ambao sasa ni mume. Wanaume wengi vijana hachukui majukumu ya kuwa mwanaume na kuwa baba nyumbani, kuwa mume.
Anakuwa mume.
Yaani hachukui yale majukumu ya kuwa sasa mume. Ninamaanisha nini? Kwamba Mungu anaposema kwamba mwanaume apende, kupenda kunaendana na kujitoa, kunaendana na kufanya.
Haki ya kupenda inaendana na haki ya wajibu tulionao.
Neno la Mungu linasema katika Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa. Kwa hiyo kupenda kunaendana na kutoa. Sasa wanaume wengi vijana, kwa sababu anaona maisha ya wanawake wengi pia wasichana wanajishughulisha. Kwa hiyo akiingia ndani ya nyumba hachukui yale majukumu kama mwanaume. Hizo ndizo kesi nyingi ninazokutana nazo. Unakuta mwanaume amekaa, mke ndiye anafanya kila kitu na mwanaume anaridhika. Hapo mambo hayataenda. Sasa kwa nini hiyo imetokea? Kwa nini vijana wengi wa kiume leo wana tatizo? Tatizo limeanzia hapa. Women empowerment ilipoingia, wanawake wengi wakajiingiza, tukaingia kuwa empower wanawake. Kwa hiyo wanawake na mabinti wakaingia kufanya mambo mbalimbali ya kiuchumi hasa, wakajitambua wao ni nani, wakashika majukumu nyumbani. Sasa mama kwa mfano kama mimi, hata kama nimeajiriwa, unakuta bado ninafuga kuku, nina bustani, ninafanya hivi, nikitoka kazini ninaingia kwenye hizo kazi nyingine. Sawa. Kama nina binti, binti anaona yale mambo ninayofanya. Na kama nina kijana, kijana anaona baba anavyofanya. Baba anafanya nini? Baba akitoka kazini amechoka, anakaa kwenye TV, anaangalia taarifa ya habari. Kwa hiyo kijana wa kiume anaona kwamba kuwa mwanaume ukitoka kazini umechoka, unakaa. Alafu mama yuko very busy. Sawa eh?
Yuko kwenye pilika pilika.
Yuko kwenye pilika pilika. Kwa hiyo binti anaangalia mama alivyo, anajua hiyo ndio mwanamke alivyo. Huyu binti anafanya, anaajiriwa na yeye pia anafanya vibiashara pia. Akiolewa anafanya kama mama alivyokuwa anafanya. Kijana akioa anataka kufanya kama baba alivyokuwa anafanya, lakini anatarajia mkewe awe kama mama yake. Wao walipokuwa wana shida, mama anafanya, kwa sababu mama ana pesa nyingi zinazoingia nyingi. Kwa hiyo mama alikuwa hamsumbui baba na watoto wanaona. Sasa kijana wa kiume anaoa, anatarajia mke aliyemuoa awe kama mama yake. Kumbe ni kinyume. Huyu ni binti ndio ameanza maisha, anatarajia mume wake afanye. Anasahau huyu kijana kwamba mama yake pia sasa huo ulikuwa utu uzima, naye hakuanzia hivyo. Kwa hiyo binti anapoleta mahitaji kwa mumewe sasa, mume wangu hiki hamna, hiki hamna, ashangaa huyu mwanamke gani? Mbona mimi sikuwa naona mamangu anaombaomba? Nimekosea. Anaposema nimekosea, tayari anaanza kutokumpenda. Na binti yale maisha aliyotarajia kwamba atakuta kwa huyu mume hayapo.
Hapati.
Magomvi yanaanza. Magomvi yanapoanza wanaachana. Hizo ndoa nikwambie Karia ni nyingi sana ambazo vijana wameachana. Wengine mwaka tu unatosha kuachana.
Asante sana mtazamaji, bado tungali tukiendelea kusonga mbele hivi, na wewe ambao unasikiliza Morning Star Radio, sauti ya matumaini kwa watu wote, ni kipindi cha Vijana na Wakati. Unasikiliza hapo kupitia masafa mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia na nje ya nchi, lakini pia Hope Channel Tanzania unaitazama kupitia kisimbuzi cha Azam channel namba 466. Unaweza kutupata muda na wakati kama huu, ni fursa ya pekee kujifunza ya vijana. Mimi naitwa Hussein Karia, nipo naye Bi Deborah Urio, ambapo nimemtembelea nyumbani kwake tuweze kukumbushwa jambo kuhusiana na masuala haya ya familia. Leo tukaamua tugusie masuala ya vijana katika ndoa, kile ambacho walichonacho sasa wanakabiliana nacho, lakini wajibu wanaotakiwa kuweza kuutekeleza. Yamkini yale ambayo wanayafanya yanasababishwa na kutojua wajibu wao. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati, tujenge sasa katika hili ambalo tunalolizungumzia, wajibu wa vijana ama wa kijana ambaye yupo kwenye ndoa. Ana wajibu gani? Kwa sababu haya tunayoyazungumza kwamba unapambana nayo, yamkini hawajui ama wanajua lakini hawatilii maanani. Karibu.
Okay. Sasa kijana afanye nini ambaye sasa ameshakuwa mume, na una mara nyingi wanapooana tu na mgeni anaingia ndani ya nyumba ambaye ni mtoto. Mwanaume huyu ili hii ndoa yake isimame, kwanza sasa wewe unayenisikiliza ambaye hujaoa, anza wakati hata wa kuposa, ukiposa ukiwa mume. Yaani unaposa ukiwa kichwa, ukiposa ukijua kwamba wewe utaenda kupata wajibu mkubwa, na wajibu ulio mkubwa tumefundishwa na Yesu mwenyewe, kutunza familia, kumtunza mkeo, kumlisha mkeo, kumvisha mkeo. Haijalishi kwamba anafanya kazi, lakini huo ni wajibu wako.
Ili mambo yaende, wewe unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa umtunze mke wako, yaani mahitaji yake yale yote ya nyumbani wewe ndio ufanye kama mume, hapo maisha yataenda. Karia, wanawake anahitaji ulinzi, na ulinzi anaohitaji mwanamke ni upendo na kutunzwa. Anahitaji sana ulinzi, na ulinzi wa mke ni kupendwa na kutunzwa, kwa maana kwamba kuwe na chakula, kuwe na mahali walale, sawa, yale mahitaji ya msingi. Haijalishi kwamba wewe mume pesa yako ni ndogo kuliko ya mkeo, haijalishi. Ili umuini huyu mwanamke ni kwamba lazima ufanye hayo mambo, utashangaa unamuini. Lakini wanawake walivyo, ikiwa yeye ndiye anajifanyia kila kitu, heshima kwako kwanza inapungua, hatimaye inaisha na kudharau. Wanawake wako hivyo, niseme wanawake tuko hivyo, maana mimi naye pia ni mwanamke. Kwa hiyo mwanaume yule ambaye atachukua ule wajibu. Sasa kwa nini ndoa za zamani ni tofauti na za sasa? Ndoa za zamani,
Kwa sababu hilo umelisema, nilikuwa naelekea huko, kwa kuwa zamani mbona akina mama walikuwa wanashikilia makubwa wenyewe na ndoa inasimama.
yes, ndoa za zamani mwanaume alikuwa anafanya, yaani mwanaume akioa anajua kwamba wajibu ni wake, na hapo ndio walifanikiwa. Ndoa za zamani kabisa hizo za babu zetu na bibi zetu zenyewe ndizo kabisa, ndio mwanamke anakwenda shamba, lakini yale majukumu makubwa kwamba mambo yaendeje, mwanaume anayashikilia. Na unajua hii habari ya wanawake kwenda kazini ilitokea wapi? Kumbuka hata enzi hizo Ulaya wanawake pia walikuwa wanakaa nyumbani. Ilitokeaje mpaka wanawake wakaingia kufanya kazi? Ni mapinduzi ya viwanda. Wanaume walipoenda vitani, sawa, wanaume wengi wakafa, lakini wengi walipoenda vitani kazi zikashikwa na wamama, ikaonekana kumbe inawezekana, wanawake wakaingia kazini. Lakini hata kule Ulaya pia wanawake walikuwa wanakaa wapi? Wanakaa nyumbani kuangalia familia, na ndio mpango wa Mungu. Kwa nini nasema ndio mpango wa Mungu? Mungu alipomuumba mwanamke amemwambia yeye ni msaidizi, asaidie mume wake na watoto wake, malezi. Mwanamke yuko pale malezi. Kwa nini leo mmomonyoko wa maadili ni mwingi? Ninaposema mmomonyoko wa maadili sasa, hata huyu kijana mwanaume sasa tunayemzungumzia, huo pia ni mmomonyoko wa maadili, ndio maana mambo hayaendi. Mmomonyoko wa maadili kwa sababu mume anakaa bila ulinzi, hakuna mtu anayemlea. Mke anaondoka asubuhi anarudi usiku. Inawezekana mume akawahi kurudi, mke hajarudi. Mume hakuna mtu anamtunza, hakuna mtu anamlea, hakuna mtu anayemwambia pole kwa kazi, kwa sababu hata mke naye ameenda kazini pia anatarajia na yeye naye aambiwe pole.
Na amekuja amechoka.
Anasahau kwamba yeye ni msaidizi. Napenda kwenye Yeremia 31 na fungu la 22 ile sehemu ya pili anaposema, tazama ninaumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Hilo neno kumlinda anatafsiri to round him. Napenda kweli kwamba kumbe ile atamlinda ina maana ni kumzingira kwa upendo. Anasema to turn him, to turn up. Ina maana yani kama mwanaume alikuwa anataka kwenda hivi, mwanamke afanye aende hivi, amweke kwenye ulinzi salama wa kimbingu. Sasa na yeye anaenda kazini. Simaanishi mpendwa mtazamaji na msikilizaji kwamba mwanamke usiende kazini. Uende kazini, lakini ujue una wajibu mkubwa wa malezi ya mume wako na mtoto wako. Mimi binafsi Karia, ninakwenda kazini, lakini ninaishi kama siendi kazini. Ndivyo nilivyojiwekea. Ninawahi kurudi, mume wangu kila anaporudi anakuta chakula kiko tayari. Nitashika nguo yake kunyoosha na kufua. Kila kitu nafanya mwenyewe.
Utafanya nini? Rudia.
Yaani mume wangu akirudi atakuta nimeshapika chakula chake. Hata kama nina kipindi, nina semina mahali za hapa hapa Morogoro, nitakuwa nimefanya hivyo haraka, naondoka, yeye akirudi atakuta nimeweka tray yake ya chakula, kila kitu nimeweka. Lakini pia nguo zake hatasumbuka kwamba iko wapi, sijui imefanya nini. Atakuta nimenyoosha nguo zote, kila kitu nimemwekea kirahisi. Naishi kama sifanyi kazi.
Unaolizungumza hilo, tunazungumza na vijana. Mimi nimeshuhudia kijana kaoa ndani ya miezi mitatu minne yuko dada wa kazi hapo. Hebu tujenge kwenye hilo kulingana na hicho ulichokuwa unakizungumza.
Okay. Dada wa kazi sio mbaya, ni mzuri, lakini awe na mipaka. Kwa mfano, bado hamna watoto, ndio tu mmeoana, anakuja kufanya nini? Kwa sababu kwanza, no it's okay.
Wote si tunaenda kazini.
Kwa sababu kwanza atawanyima ninyi raha. Raha ipi? Ndoa changa ni tamu eti. Kuna vidali, mcheze vidali, kidali po mnafukuzana. Lakini mnaweza mfanye kitu chenu popote mnapotaka. Sasa dada wa kazi yuko hapa, uone ana limit.
Kwa hiyo dada wa kazi aje awasaidie kama mna watoto sasa, kwamba sasa ninyi mnapoenda kazini aangalie watoto. Lakini pia mkifika umri kama wangu, simuhitaji sana. Dada wa kazi ni mzuri, lakini awe na mipaka. Yaani ina maana dada wa kazi kama yupo, asafishe nyumba, aoshe vyombo, sawa, afanye vitu vingine, lakini mambo yanayomhusu mume wa mtu, huyu mke afanye. 2 weeks ago niliona YouTube inasimuliwa habari ya msichana wa kazi anaeleza mwenyewe kwamba kwa nini amemchukua mume, yani amechukua pale kwa bosi wake, amechukua yule mume wote wote, na anaeleza mwenyewe kilichofanya. Eti mama aliacha majukumu yake. Umesikia hiyo kauli mbaya? Binti mpaka chumbani anaingia, anafanya usafi. Wamama wengi wasichoelewa ni hiki. Hawa wadada mimi nawaita kina Lea. Hawa kina Lea na wenyewe ni wanawake, na yeye anatamani kuwa na mume kama wako. Kwa hiyo vile mume wako anavyokufanyia, mnavyosalimiana, mnavyozungumza, mnavyocheka, na yeye anatamani apate mtu wa kumfanyia. Kwa hiyo hatamani mbali, anaanza kutamani huyo wako. Unapomwachia nafasi, anaichukua. Usimwachie nafasi. Hapa katikati yangu na mume wangu hapaswi kukaa mtu. Ni kweli msaidizi. Mungu anasema mimi ndiye msaidizi wa mume wangu. Sasa wanawake tulichofanya ni hiki. Okay, mimi ni msaidizi wa Urio na mimi nasema okay, mume wangu, mimi ni msaidizi wako, lakini ngoja nikuongeze msaidizi. Naleta Lea, kwa hiyo tunakuwa wawili. Tukileta wawili, nasahau kwamba mimi sasa nimeshazeeka. Nikitabasamu, nikicheka kama nalia, lakini kale kalea bado ndio kabinti. Ananikumbukia kama nilivyokuwa mume wangu. Sawa? Kwa hiyo ukimsogeza karibu, nikupe mfano mdogo. Tumekaa hapa na mume wangu, let's say. Ananiambia naomba maji ya kunywa mke wangu. Mimi naita, dada, mletee baba maji. Akija na ile heshima atapiga magoti mpaka chini. Alafu anatabasamu. Na ile aibu, anainamisha macho chini ya aibu. Unajua mwanamke akiona aibu anakuwa mrembo sana.
Yeah.
Sawa eh? Mwanamke akiona aibu anakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo kale kadada kanapoona aibu macho yanashuka, anamwangalia baba kwa kuibia ili kama maji yameisha achukue glass. Ah, mwanaume ukitaka ummalize tabasamu tu. Msumari wa moto unamchoma moyoni wa! Na shetani kama simba angurumaye.
Na yuko hapa pembeni kidogo.
Pembeni tu anamnongoneza, wewe, we mshamba unajua wewe. Kwa nini wewe, angalia kitata kizuri hiki. Afu unajiambia shetani shindwa kwa jina la Yesu kichwani. Shindwa shetani, shindwa. Na kweli shetani hapo anashindwa. Lakini yeye ndiye anapika chakula. Mnarudi ndiye amepika chakula katamu, anakuja anawatengea vizuri mezani. Alafu mnakula. Karia unamwambia mkeo, mke wangu chakula kitamu kweli. Alafu mkeo anasemaje unajua? Mume wangu Lea huyo. Ah! Sasa shetani anakunongoneza, baba, hivi kama hiki chakula kinachoonekana kitamu hivi, kile kisichoonekana kitamu vipi? Hivi mbona wewe mshamba, lakini jaribisha kidogo, onja tu. Alafu wewe Karia unasema shetani shindwa. Mimi nimeokoka, shetani shindwa. Shetani shindwa. Hey, wakati unacheza naye mdako. Hashindwi yeye, unashindwa wewe. Kwa hiyo tunatakiwa kuwapa mipaka. Na ndoa ili iwe tamu, niwaambie, ni urafiki. Urafiki tunaupata wapi kwa waume zetu? Urafiki tunaoupata ni kwamba ninapomhudumia mume wangu ndipo tunakuwa marafiki zaidi. Ninapompikia chakula, ninapokaa naye hata na msevu, mimi ndo nampakulia chakula. Yaani vile vitu tunavyofanyiana hivyo ndivyo vinaleta urafiki. Sasa turudi kwenye mada. Tunaporudi kwenye mada, wadada wengi hasa wale ambao wametoka kwenye ndoa familia zilizofanikiwa, wamelelewa na wasichana, wanataka kuchukua yale maisha ya kwao wanayaleta pale nyumbani. Wanasahau kwamba yale maisha ya kwao, wale wazazi wao ni watu wazima, hawakuanzia vile. Zamani mama yake alipokuwa binti hakuwa anafanya vile, alikuwa anafanya kama mke. Sasa watoto walipokuwa umri ameendelea kuchoka, dada wa kazi akaja anasaidia, na yeye anataka vile vile dada wa kazi afanye. Hatuwahitaji sana nyumbani. Lakini basi tuendelee na mada yetu kwamba sasa kwa nini ndoa za sasa ziko hivyo? Ndoa za sasa ziko hivyo kwa sababu wanawake wengi hawana ile heshima. Hamchukui mume kama heshima, kama kitu cha heshima, kama Biblia inavyosema kwamba mume anapaswa kuheshimiwa na mwanamume ni kichwa cha mkewe, lakini mwanamume ni mfano wa utukufu wa Mungu. Walivyoanza kuposana, wameposana bila adabu. Mkiposana bila adabu, mnavunja msingi wa kuwafanya nyumbani muishi kwa furaha. Mkivunja msingi Mungu aliyouweka. Tunasoma Maombolezo 3 fungu la 27. Neno la Mungu linasema ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake.
Wakati ukiwa mvulana, chukua nira, na Yesu anasema jitieni nira yangu. Kumbe Yesu ndio nira. Kijana aweke msingi kwa Yesu. Unavyoposa, posa na Yesu. Uchumba mtakatifu imeandikwa katika neno la Mungu. Utasoma mwenyewe Mathayo 1 fungu 22, kitu kama hicho. Wakati Biblia inasema Mariamu alivyoposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana akaonekana ni mjamzito. Leo watu wakati wa uchumba wanaishi kama mke na mume, wanafanya yale yote ya wanandoa.
Wanasema pika pakua.
Alafu baadaye wanakuja kutufanyia sisi kanyaboya, wanavaa suti na shera. Wamevunja ile misingi, hakuna kitu. Sikiliza Zaburi 11, Zaburi 11 fungu la 3 anasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ukiharibu msingi huu wa ndoa takatifu. Kumbuka tunazungumzia ndoa takatifu, ndoa ya Biblia, sio hizi za duniani. Ukivunja msingi hauta enjoy. Kwa hiyo yule binti ili mfanye hivyo, ulijinyenyekeza ukajishusha mpaka chini, ukavua kichwa chako, yani wewe ni kichwa lakini ukavua ili tu upate kile unataka. Imekula kwako. Utakapoana ndani sasa urudishe kuwa kichwa, uwezi tena, umekosea, utaweza hata kuheshimu. Hamtaheshimiana, mtadharauliana. Kwa nini ndoa za vijana sasa hivi sio tamu? Hawaaminiani. Simu kila mke anachunguza ya mume, ya mume anachunguza simu ya mke. Magomvi yanaingia kwa sababu hawaaminiani. Ndoa za sasa hakuna kuaminiana.
Hapo kwenye simu umepagusia hapo, na ni changamoto ambayo imo miongoni mwa vijana ambao wako kwenye ndoa hizi changa. Kwani mke wangu kuangalia simu yangu na mimi nikaangalia simu yake kuna shida gani?
Hakuna shida yoyote. Hakuna shida kabisa. Shida hakuna, isipokuwa sio salama kwa sababu kuna simu zina message zinazoingia kwa bahati mbaya. Nina mifano halisi. Mifano halisi hata kwangu mwenyewe. Message inaingia bahati mbaya. Mpenzi, tukutane pale pa siku zote. Mpaka wewe Karia ujue kwamba hiyo message haikumlenga mkeo, mmeshafikishana mbali.
Uielewe.
Yaani mmeshafika mbali. Lakini simu ni kitu cha binafsi. Kwa nini ushike ya nini? Kwa nini usome message za nini? Yaani hapo sijaelewa. Na unajua kwa nini watu wanasoma message? Ni hivi. Unakuta mke ule upendo wa mume wake aliyoutarajia kama umepungua hivi. Sasa anarudi kuangalia nani ameupunguza. Ndiye anatafuta kusoma message. Anaangalia message zote za wasichana. Umeshaelewa? Na mume naye anaona kama mke wake hamuelewi, kama heshima haipo tena, kama vile anambania bania vitu. Sasa kuna nini? Kumbuka ya kwamba hakumkuta salama. Wimbo ulio bora 8 fungu la 8. Neno la Mungu linasema, kwetu sisi tuna umbu mdogo, wala hana maziwa. Tumfanyieje siku atakapoposwa? Akiwa tuukuta, tumjengee baruji za fedha. Akiwa ni mlango, tumuhifadhi kwa mbao za mierezi. Ulipooa ulikuta kumbe ni mlango, sio ukuta. Tayari imani haipo. Hukufungua wewe mlango, ulikuta mlango ulishafunguliwa. Sasa nani wamefungua mlango? Sasa ndio unaanza sasa. Tuone labda bado wanaendelea. Unaona namna ambavyo mnavyojiharibia ndoa zenu za sasa? Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo hakuna kuaminiana. Mke akichelewa unamuhisi vibaya, mume akichelewa unamuhisi vibaya. Mtu anaongea na simu ya kazi akitoka nje, kwa sababu sio lazima mambo ya kazini uongee mkeo akisikia. Ukitoka nje kwenda kuongea, ulikuwa unaongea na nani? Jamani, ni mambo ya kazi. Mambo ya kazi ni siri. Sio mambo ya kazi mke wako naye anayafahamu, hapana. Na nina fungu zuri sana la Mika 7 fungu la 5. Anasema usimwamini rafiki, usimwekee tumaini kiongozi. Ilinde milango ya midomo yako, hata mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Hiyo tutajifunza siku nyingine. Hiyo tutajifunza siku nyingine. Tuendelee na somo letu la leo.
Asante sana mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio pia. Bila shaka hayo mimi nasema ni madini ambayo unaendelea kuyapata kutoka kwa Deborah Urio. Hivi akiwa anatubariki na kutujenga sisi vijana katika masuala haya ya ndoa. Nambari ya 0759 005127 kwa maoni na ushauri unaweza ukatuma ujumbe wako hapo, basi tukaweza kuelewana vema tu kabisa hapo kwa kile ambacho unaendelea kujifunza hapa. Tupo kwenye kipindi cha Vijana na Wakati. Hapa ni nyumbani kwa Bibi Deborah Urio ambapo tumemfuata hapa kuweza kupata nondo kama hizi anazozitoa hapo. Kama sisi vijana tujengane tena, tukumbushane, kwa sababu hata kama usome vipi uajiriwe, lakini mwisho wa siku Tutaelekea kwenye swala la ndoa.
Yes.
Kwa hiyo hatuna budi kulizungumza mara kadha wa kadha, na ni swala ambalo limekuwa likileta shida miongoni mwa jamii zetu. Hivyo basi kupata maelekezo na maelezo mbalimbali kuhusiana na watu ambao wamebobea kwenye masuala haya ni vizuri pia tukaweza kuendelea. Naam, tuje kuendelea katika hilo ambalo tulikuwa tunalizungumzia. Swala la kuaminiana umeligusia hapo. Kuna sentensi moja ambayo ni ya vijana hii, na kipindi ni vijana wakati inatumika. Wanasema wivu ni sehemu ya hao wawili wanaopendana.
Yes, ni sehemu, lakini wazungu wanasema too much is harmful, kwamba wivu ukiwa too much, ukipitiliza ni si kitu salama.
Ukipitiliza.
Kwa sababu kwa nini umuonee wivu hivyo? Hata kumuumba wewe. Sikiliza, huyo ni mke wako tu, huyo ni mume wako tu. Yupo mtu anayemmiliki, ni Mungu wake aliyemuumba, Yesu Kristo aliyemfia msalabani. Kwa hiyo wewe usije ukachukua nafasi ya Mungu wake. Unamuonea wivu kuliko Mungu wake anavyomuonea wivu. Hiyo sio salama kwako. Wivu ukizidi ni hatari. Kwanza hata hivyo, kama ninyi ni wacha Mungu, kwa nini muoneane wivu? Mume wangu ana neno moja na kauli moja aliwahi kuniambia, nilikuamini mara moja, ninakuamini mara zote. Ikiwa ulimwamini mpaka ukamuoa, endelea kumwamini. Hebu Karia, chukua mimi hapa, nichukulie mimi vile ninavyozunguka. Ingekuwa nina mume wa wivu wa namna hiyo, angekuwa ananiruhusu?
Yaani angezuia kabisa.
Kwani nimezeeka kiasi kwamba hakuna mzee mwenzangu atakayeniambia we mama habari gani? Umeshaelewa? Lakini ananiamini, ananiamini kwa sababu najiamini, nafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ndoa ili iwe salama, pia aminianeni. Tabia ya kutokuaminiana si tabia nzuri, kwa sababu kwanza ni sifa mbaya ya kutokumwamini mwenzako. Muamini mume, muamini mke, mke muamini mumeo. Aminianeni na mtaishi kwa furaha sana sana, mtaishi kwa furaha sana. Kinachofanya watu wasiishi kwa furaha ni kutokuaminiana. Sasa basi tuendelee hivi. Tumeona kwamba changamoto inayowakabili ni wanaume hawa vijana kutokushika majukumu yao nyumbani, na mara nyingi kwa sababu ya wanasema kipato kidogo. Ni washauri sasa tufanye nini? Mwanaume ukioa, na hii uanze kabla hujaoa, jitengenezee mazingira ya kuingiza kipato vizuri. Kwa mfano, kazini, kazi nyingi za serikali mwisho saa 9:30, sivyo? Sasa kama mwisho saa 9:30, kulikoni uanze safari ya kutoka kama wale watu wanaoishi kwenye miji mikubwa labda Dar es Salaam, atoke mjini arudi huko nyumbani kwake, labda ni mbali, kwenye daladala anapoteza masaa mawili, hata akiwa anaendesha labda masaa mawili matatu. Tafuta kitu kingine cha kukuongezea kipato. Wanaume wenye akili zenye akili wanafanya kazi zaidi ya moja.
Rudia tena hiyo sentence.
Wanaume wenye akili zenye akili wanafanya kazi zaidi ya moja, kama yule wangu. Wanafanya kazi nyingi za kuingiza kipato. Kwa sababu mwanaume unatakiwa uwe na kipato. Uwe na kipato. Sio wewe mwanamke anakwambia mume wangu, yani vyakula vyote humu ndani, vitu vyote vimeisha. Sina hela, hata mimi sina hela. Ha? Sasa mwanaume huna hela vipi? Kwa hiyo wanaume, hebu tafuta kitu. Ninamaanisha hivi, umefanya kazi ya kuajiriwa labda popote pale ulipoajiriwa, tafuta biashara. Unatafuta kisehemu chako kizuri, labda unamweka kijana ili anyoe, unamfundisha kunyoa vizuri. Ukitoka kazini unapitia kwenye kile kijiwe chako hapo cha kunyoa, labda unaingiza hapo kichwa kunyoa shilingi 2000 3000. Ukikaa hapo masaa mpaka ya ile saa 12 mpaka saa 12 hapo masaa mawili utakuwa umeshaingiza vitu vingi, sawa? Na umevalia smart, eti unakaa unanyoa, watu watakuja. Au unafanya kitu chochote kichochote kinachokusaidia wewe kuingiza kipato chako cha halali, usikionee aibu. Unaweza ukatengeneza hata genge kuuza kitu, ni sawa. Lakini eti umetoka kazini, mwanaume mzima, ikiwa umeoa ni mwanaume mzima, sawa, unabadilisha BBC, Hope Channel, unabadilisha eti unaangalia, ha?
Umenyanyua miguu kwenye kochi.
Katafuta kitu cha kukuingizia kipato mwanaume. Mwanaume ni kazi, mwanaume mifuko ikae sawa, heshima inakuwepo.
Heshima itarudi nyumbani.
Nakwambia ukweli, heshima. Ungeona Urio akirudi hapa namvua mpaka viatu
Serious.
kabisa. Akiingia nasikia anakuja, nakuja pale, anainua mguu, natoa kamba, namvua viatu.
We mwanaume namna hiyo unaacha kumvua viatu namna gani? Namwambia pole, karibu ndani, unamwahi na kinywaji. Hajakaa sawa, chakula chake kiko tayari.
Na mimi naona hapa kuna sharubati nzuri sana, ni nzuri mno.
Aha. Sasa hivyo ndivyo nini? Mazingira yanaandaliwa na mwenyewe na baba. Na haya mambo yanaleta amani nyumbani. Sikiliza, mwanamke kama hawazi, hapati mzigo wa kuwaza kwamba anakula nini, atafanyaje, watoto wanawafanyaje, akili yake inatulia. Roho ya unabii katika kitabu cha Kutayarisha Njia anaandika vizuri sana. Anasema ile sehemu inayofundisha habari ya mambo ya fedha nyumbani, anaandika anasema hivi: usidhani ni sifa njema kubania mfuko. Mkeo ana akili bora na timamu. Usiache kumpatia mkeo fedha ili azichukue ziwe mali yake, azichukue afanye nazo anavyotaka. Anasema kama mkeo angekuwa na kiasi cha fedha cha kutumia anavyotaka bila kuulizwa, ungempunguzia mzigo mzito unaomwelemea mawazoni. Anasema mkeo ana akili bora na timamu. Wanawake wana akili bora na timamu. Wanaume wengi sana ni mabahili. Wanaume wengi sana ni wabahili.
Hawa vijana hali yao ikoje? Ni wabahili au ni kutapanya?
Vijana vyote viwili wanavyo. Anatapanya kwingine, lakini kwa mkewe ni mbahili. Yaani haoni. Sasa hapa tunaongea general, sio tu waliookoka, hata wale wote, maana wote wanatusikiliza. Ataona raha kuwanywesha, sawa, kuwanywesha wenzake huko, lakini nyumbani hana. Atamwambia mkewe leo sina pesa, lakini kwa sababu kule alitapanya. Kwa hiyo mwanaume unapooa, wajibu wako mkubwa sio rafiki zako kule nje, sasa ni hapa nyumbani. Maana kumbuka ya kwamba mnajenga familia. Mpaka vijana mfike huku tulikofika, ili msomeshe watoto wenu, mnahitaji kujitunza, mnahitaji kuweka akiba kidogo kidogo.
Asante sana, tukomee hapo tupate mapumziko hapa. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania ambaye unatutazama sasa, kipindi kizuri cha Vijana na Wakati, na ambao unasikiliza Morning Star Radio, basi inakuwa vizuri tukiwa tuko pamoja hivi katika safari hii ya dakika 60 za kipindi hiki cha Vijana na Wakati. Tukiwa tuko pamoja hivi, tupate mapumziko, tutarejea tena. Naam, mara baada ya mapumziko hayo, karibu sasa tuendelee kusonga mbele katika kipindi hiki cha Vijana na Wakati. Mimi ni Hussein Karia ambaye unanisikiliza kupitia Morning Star Radio safi sana, na unanitizama kupitia Hope Channel Tanzania. Karibu sana, tuendelee kuwa pamoja hivi, tuendelee kupata kile ambacho nimekuandalia siku ya leo kupitia mtaalamu wangu hapa ambaye niko naye hapa, Bibi Deborah Urio, ambaye anatubariki sana katika kile ambacho anakizungumzia. Umegusia jambo kabla tujaenda mapumziko, kuna jambo ambalo umeligusia kuhusiana na safari ya ndoa changa ya kijana wa kike na wa kiume mpaka kufikia umri wa kuitwa babu, bibi. Unadhani kwa vijana wa sasa hivi hii safari inakabiliwa na changamoto gani, ama ni safari salama, ama tunasema tu kwamba Mungu aingilie kati, bora liende?
Hapana, hatuwezi kusema bora liende, wala hatuwezi kusema si salama. Ni kutokuelewa tu, kutokupata mafundisho, kutokuhekimishwa. Na ndio maana sasa tunawahekimisha vijana kwamba ili wafike huku tulikofika, tunapoitwa bibi na babu, tukiwa na furaha, tukiona watoto wetu nao wamestawi, wana furaha, kuna safari ya kuipita. Humu njiani changamoto wanazokutana nazo ni kawaida, wanatakiwa kuzivumilia kupita. Ndoa changa hizo changamoto wanazokabiliana nazo ni kawaida, watazipita wakivumilia. Lakini tu cha maana, mume ashike nafasi yake kama mume, mke ashike nafasi yake kama mke. Huku kwenye ndoa zenu hizo Karia, ndiko mahali mnakoweka misingi yenu ya kuja kufurahi utu uzima wenu na uzee wenu, kwa sababu hapo ndipo mnaweka msingi imara. Mume anaweka msingi wa mke, mke anaweka msingi na heshima kwa mume wake. Mtakapofika kama sisi, mtakuwa mmeshajenga misingi. Huko ndiko mtazaa watoto, watoto wataanza kukua na kusoma. Watoto wanahitaji kupewa maadili ya baba na mama. Ina maana huko ndiko mnakoendelea kujifunza, msigombane mbele ya watoto wenu, watoto wasije wakaona baba na mama mnagombana, ili watoto wenu wakue wakiwa hawaoni hayo mambo. Wanapokuwa vijana wa kutosha kuoa na kuolewa, wakaanzishe miji yao. Kwa hiyo hapo baba ashike mji, Kama baba. Shika mji. Kushika mji baba haina maana yule mwanaume mkali mkali mgomvi. Ina maana yule mwanaume anayejali, mwenye upendo wa mkewe. Wanawake wanajali vitu vidogo vidogo sana. Yaani wanawake wanajali vitu vidogo. Unaweza ukamjengea mkeo nyumba nzuri, gari nzuri anaendesha, kila kitu umempa, lakini bado ana mashaka na upendo wako. Wanaume wengi sana hapo huwa wanashangaa kwamba hivi mke huyu anataka nini? Nataka nikwambie, ndio maana Mungu amesema ishi naye kwa akili. Kuishi na sisi inahitaji akili.
Akili.
Yes, na hiyo akili Mungu ndio anakuhekimisha. Na hiyo akili kamuulize Kristo anavyoishi na mkewe kanisa. Anaishije na mkewe kwani mwenzako? Mume ambaye ndio maana tukagusa lile fungu kwamba jitieni nira yangu. Ukienda kujitia nira ya Yesu atakufundisha namna ya kuishi na mkeo. Utamuuliza, kwani wewe unaishije na mkeo? Mke wake si unaona anavyokosa? Mke wake si unaona asivyo na adabu na heshima kwake? Lakini wewe unamuona huyu mume Kristo anamgombeza kila siku, anamkumbusha makosa ya juzi, hamkumbushi, akimsamehe anamsamehe. Sasa wanaume, jifunzeni kwa Kristo anavyoishi na mkewe, itakuwa salama kwenu. Lakini tunapoendelea sasa na kipindi, hebu tuangalie changamoto nyingine inayowakabili. Tumeona changamoto hii ya mwanaume kutokuelewa kwamba yeye ni mwanaume ashike familia. Hiyo ni changamoto kubwa sana, na hii imetokana na kule malezi alivyolelewa. Akipata bahati akalelewa familia zinazojitambua, familia kama ya Mama Urio, watoto hao vijana wanatoka wakiwa tayari wanaume wanaoelewa kushika miji vizuri, wanashika miji yao. Kwa hiyo vijana, shikeni miji yenu. Jua kwamba wewe hapo nyumbani wewe ndio kichwa. Kuwa kichwa, huombi kwamba mimi ni mwanaume. Inakuja yenyewe kwa vile unavyoishi. Changamoto nyingine ninayokutana nayo sana ya vijana wa kizazi hiki chenu
Hawa ambao kwenye ndoa hawa.
ni nguvu za kiume. Ni changamoto kubwa sana. Hizo kesi ziko nyingi. Wanaume watu wazima hawana hiyo shida. Wenye shida hizo wanaume vijana. Kwa nini wanaume vijana wana hiyo shida? Ni yale yale tuliyosema, mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha unawamaliza. Unafanya kazi mbali. Kwanza hii wanaanza wakiwa wanasoma. Alipotoka nyumbani ameenda kusoma boarding, akitoka kule anaunganisha chuo kikuu ili awahi, anaenda kukula mihogo ya kukaanga na chipsi. Anatoka huko anaanza kuchumbia, ameoa. Ameoa kwa miaka kama 3, 4, 5 akila chipsi. Chipsi mayai mwanaume, chipsi kuku wale, kuku wa siku mbili wale. Anaenda kuoa. Akioa wanafikiri naye mkewe naye hana hiyo elimu, wanafikiri hayo ndio maisha, wanaendelea kula hivyo. Lazima uteseke na nguvu. Lakini pia vinywaji vingi mnavyokunywa vinawaharibu. Vinywaji vyovyote vile vinavyokusisimua mwili, vinywaji vinavyogusa mishipa yako. Kuna vinywaji vijana wengi wanapenda, kinywa anachangamka, anakuwa ana nguvu, yani anachangamka. Sio salama kwenu, ni hatari sana kwa afya.
Ni hatari kwa afya.
Unavyoendelea kusisimua mishipa yako hivyo, unailegeza. Ukilegeza, kinachotokea ndicho hicho. Anzeni kula vyakula bora. Ndio maana katika semina za wanandoa nawafundisha wanawake wale nini, waandae nini nyumbani. Vyakula vya afya tunajifunza nafaka nzima, mboga, matunda, nyuzi nyuzi. Hapa nyumbani unavyoniona asubuhi, mume wangu anakula matunda mpaka anashiba, anakwenda. Ndio maana ukituona umri wetu na tulivyo haviendani kwa sababu ya chakula. Tunatakiwa kula nafaka nzima. Kwa hiyo changamoto ni jikoni.
Changamoto ni jikoni.
Kwa hiyo kule jikoni lazima wajue namna ya kuandaa vyakula. Mboga wengi wanakula, anasema anakula mboga, lakini anavyoiandaa mboga, anaipika inapoteza kila kitu. Lakini pia anaacha wazi vile madini yote yale yanayotakiwa yanatoka kwa kuacha wazi. Mboga inayopaswa kuacha wazi ni kisamvu, ili kuna vitu mle sio salama sana vitoke. Kisamvu ni mboga nzuri, ni anti-cancer ndio, lakini basi uache wazi ukipika ili vile vitu vitoke. Lakini mboga nyingine ukipika funika. Wengi kupika hawajui. Tunatakiwa kula vitu vyenye nyuzi nyuzi, hivyo utakuwa na afya. Kwenye bahati nzuri sana tuna mikutano mingi. Mikutano mingi inayofundisha mambo ya lishe, afya. Watu wajifunze, na wanapojifunza wasiachie pale pale, waingie kwenye vitendo. Waume wapewe vyakula bora.
Usile tu, hapana, angalia unakula nini. Umejaza sahani wali umejaa tele na maharage, sio lishe bora hapo. Angalia mnakula nini. Tunahitaji kula nafaka nzima. Kula kulingana na kazi unayofanya. Sasa unatakiwa, watu wengi sana wanaingia kwenye mitandao kusoma vitu ambavyo havina maana. Ingia kwenye mtandao, soma nile nini kama mwanaume. Alafu utamsaidia hata mkeo kwamba mke wangu, kumbe tunahitaji kula hivi na hivi. Vilete wewe mwenyewe. Mnaonaga Waswahili wanavyokula. Wanaume wa Kiswahili wale watu wazima, mnaona wanavyokula? Mmeshawaangalia wanavyokula? Wakikaa hivi kijiweni wanafanya nini? Wanatafuna karanga, wanatafuna chana na kahawa, hiyo ni sumu.
Kahawa.
Wanatafuna karanga zenye ubichi, nazi, mihogo, wana maana yao. Na ninyi wasomi huwa mnafikiria mashamba haya mazee haya, mashamba sana haya, si ndio eh? Lakini kumbe sio.
Unaelewa nini hivi unapita kwenye nyumba ya mtu unasikia kijana ambaye ameoa hivi karibuni wa kike anampigia mmeo anamwambia, da, mimi sijisikii kupika leo, hebu pitia hapo njoo na chipsi tu za kutosha tule chipsi.
Aha.
Unamwelewa vipi binti kama huyo?
Binti kama huyo na yeye nimwambie kwamba sasa tayari ameshaolewa, yeye sio binti tena, yeye ni mama. Hata kama hana watoto bado ni mama, ana mtoto wa kulea ambaye ni mume wake. Sawa? Chipsi wanaweza wakala kwa hamu, niseme kwa hamu. Utandawazi huu, hii science na teknolojia ni mbaya na nzuri. Leo kuna vifaa vingi vya kutengenezea chipsi bila mafuta. Kuna air fryer, kuna flip pan. Tunatengeneza chipsi vile vile Karia, lakini bila tone la mafuta na zinakuwa chipsi. Atengeneze nyumbani. Atengeneze nyumbani. Lakini siku moja moja mnaweza mkatoka outing, unamtoa mkeo, ni sawa. Kwa furaha yenu tokeni, msikae Januari mpaka Disemba. Tafuta muda Karia, toa mkeo. Mke wangu leo usipike, tutoke. Mimi mume wangu ananitoa outing. Tunatoka. Mnaenda mnakaa mnakumbushana mambo yenu ya zamani mkiwa vijana. Sasa kule mnakula nini? Mnakula pia kitu cha afya, vipo hata huko. Mnaenda namwambia tuletee mchemsho. Sawa, mnakula. Lakini niwaambie, hakuna kitu kibaya kama sukari. Vijana, anzeni kupunguza sukari na kuiacha. Sukari sio chakula bora, sio chakula cha afya. Wale watu wazima waiache kabisa. Sukari inaleta spidi, inaleta kasi ya uzee. Sukari ni chakula cha bakteria mwilini. Sukari inaongeza kasi ya kansa kukua. Sukari inaondoa akili. Ndio maana wale watu wa zamani hawakuwapa watoto wao sukari. Tafuta wazee uone walivyo na akili, na hawakwenda chuo kikuu. Angalia vijana wa leo wanakwenda chuo kikuu, lakini akimaliza chuo kikuu kusoma anafanya nini? Anauza kitanda alichokuwa analalia, anauza vitu vyote alivyokuwa anatumia, anarudi nyumbani kwake na mabegi. Unaona balaa hilo? Amesoma nini huyo sasa? Alikuwa na kitanda cha kuanzia maisha, alikuwa na sufuria mbili tatu, anauza vyote, anarudi nyumbani kwao. Hapa hazimo. Kasoma nini? Hatusomi ili tuajiriwe kijana, tunasoma ili tujiajiri. Sisi wasomi hatutapika maandazi kama watu wasiosoma. Tutapika maandazi, tuyapaki vizuri, tutavaa vizuri, hata mtu anavutiwa na kununua biashara yetu.
Asante sana. Swala la kuchoka, mimi nasema seli kama vile zinavyochoka kwenye mwili wa binadamu ndivyo ambavyo kwa mtizamo wangu ndoa za vijana zinawachosha mapema sana. Nini sababu? Kuna wimbi la vijana ambao hata wakati mwingine tunasikia ametoka honeymoon tu, wale alivyotoka waka siku mbili tatu kaenda hivi. Kama ni Mkristo akaona kwamba nisiaibike kutangaza, kamtelekeza mke hapo, kaondoka. Tunafeli wapi vijana hawa?
Hao ni wengi, ni kweli ndio ninaokutana nazo hizo kesi, ni kweli. Lakini mnachokana wapi? Mnachokana kwa sababu hivi, mwanaume anapooa anafanya asante Mungu, na mwanamke naye anasema asante. Yale mambo uliokuwa unafanya Karia ili kumvutia yule mwanamke hufanyi tena. Yale mambo anayofanya mwanamke binti kabla hajaolewa ili kumvutia huyu kijana afanye tena.
Kwa hiyo sasa akiingia ndani ya nyumba huyu dada anaringa, asubuhi kuamka anamwagia mumewe kwenye shuka, kwa heri darling, kazi njema sweetie, kwenye shuka. Anasahau kwamba yeye sasa ni mke wa mtu. Biblia inasemaje habari ya mke wa mtu? Mke mwema huamka kabla hujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao.
Amka asubuhi.
Aamke alfajiri aandae chakula kwa ajili ya huyu mume, yeye analala. Mume na yeye yale aliyokuwa anafanya, kumuita mkewe majina mazuri mazuri, ameacha. Kwa hiyo sasa kila mtu ameacha. Sikia niwaambie, mpendwa msikilizaji, mwanaume alivyotengenezwa ubongo wake ni maboksi box box box, yani kila moja linajitegemea, hayajaungana kama mwanamke. Mwanamke yameungana yote, ndio maana mwanamke anafanya hili, anafanya hili, anafanya hili, akili ya mwanamke inazunguka nze hivyo mwanamke. Ndio maana ukaambiwa ishi naye kwa akili. Sasa wakati wa kuchumbia pale, mwanaume wewe karia, wakati unamposa yule binti, akili yake yote, akili yako yote uliingia kwenye lile box la mahusiano. Akili yako yote ni mahusiano. Ulipooa unatoka kwenye lile box unaingia kwenye boksi jingine la uchumi, unatafuta ili huyu mke aishi. Haupo kwenye lile sasa la darling darling. Sasa nawaambia wanawake hivi, tunaambiwa tuwe wapole kama hua, wajanja kama nyoka. Ujanja wa nyoka ni nini? Nyoka anapoingia kwenye shimo anaingia na kutoa kichwa. Mwanamke binti anapoolewa anatakiwa kuwa mjanja. Anapoingia ndani ya nyumba, yale aliyokuwa anafanya mumewe anafanya yeye, anamchokoza. Hata mume akiwa kazini, unashika kasimu, na wewe uko kazini pia, lakini unashika kasimu ka message, nimekukumbuka sweetie, kazi njema, hi darling, kazi njema, ubarikiwe na kuombea hivyo. Kwa hiyo unachochea. Mwanamke anatakiwa kuchochea upendo wa mumewe. Anapochochea ule upendo, sawa, na ndio ule usaidizi katika Mwanzo 2:18, nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Amsaidie nini? Sio kudeki na kufua. Amsaidie mumewe ili yule mume ampende yeye zaidi. Moja, amsaidie mumewe ili aaksi tabia ya Mungu. Amsaidie mumewe ili kumtengenezea uzao bora. Sasa mwanamke wengi anapoolewa anajiacha mchafu, anasema si nimeolewa. Akiamka asubuhi hata nywele achani, kama haendi kazini, hajiweki ile smart kama zamani. Kwa hiyo mwanaume sasa akiangalia anaona da, kumbe nilikosea, libaya, kumbe sio mbaya, amejiacha, nywele hazichanwi. Wale wanaosuka, anasuka nywele mwezi mzima, anasema ana save budget, mwezi nywele zinatoa harufu. Mwanamke ajiendelee kujiweka smart, endelea kujiweka vizuri vile vile kama kabla hujaolewa ulivyokuwa.
Hakuna kubweteka.
Hakuna kubweteka. Kama sisi watu wazima hatubweteki. Mimi nina ndoa ya miaka 33, mbona sibweteki? Ninajaribu kila siku nifanyeje ili mume wangu anipende. Nina mbinu, nina buni mbinu kila siku mpya. Nifanyeje ili Urio aendelee kunipenda, ili niendelee bado kumvutia. Nipikeje chakula? Mwanamke anapaswa kuwa mbunifu kila mahali. Jikoni anavyozungumza, anavyojiweka, kule chumbani, kila mahali mwanamke anapaswa kuwa mbunifu, ili sasa huyu kijana aendelee bado kufanya nini? Bado kuona kwamba hajakosea. Tatizo ni kwamba vijana wanaona wamekosea. Hilo ndilo tatizo. Labda nikupe mfano mmoja. Unapoenda sokoni au dukani, unanunua kitu chochote, si unachagua kwanza? Kama ni chakula, kama ni unanunua labda matikiti, ukiliangalia nje, si unahisi kwamba ndani ni tamu, si ndio? Sasa ni vipi ukirudi nalo nyumbani? Umekuja nalo nyumbani, umeliosha vizuri, umeandaa sahani na kisu, umekata, afu kule ndani jeupe, utajisikiaje? Sasa ndivyo hivyo ndoa nyingine. Hizi ndoa sasa ndio changamoto zake, kwamba mwanaume alichotarajia sicho anachokutana nacho, ni kama amekata tikiti jeupe ndani, na mwanamke na yeye alichotarajia sicho anachokutana nacho kwa huyu mwanaume. Kwa hiyo hapo tunamaanisha nini? Wakati mnaposana, kila mtu alikuwa anamfurahisha mwenzake. Sasa endeleeni, hiyo ndio siri. Mwanamke, Biblia inasemaje? Basi kila mtu asitafute faida yake mwenyewe, ila faida ya mwenzake. Mwanaume, tafuta faida ya mwenzio. Mwanamke, tafuta faida. Hapa katika umri wa uchanga wa ndoa, hii miaka ya mwanzo ya ndoa inahitaji hayo mambo sana, ili mpite kwenye hiyo changamoto, kwa sababu hiyo ni hatua mtaipita, lazima kila mtu anaipitia hatua ya kushangaana kwamba ha, ndivyo alivyo, anakoroma kama trekta bovu, Ndivyo alivyo. Sawa eh? Hivyo hiyo hatua ya kushangaana hiyo hiyo ipite salama, kila mtu aendelee bado kumfurahisha mwenzake. Hapo mtapita salama. Mkifika huku kwetu ni raha.
Mtazamaji, bila shaka tunaendelea kuwa pamoja nao ambao unaisikiliza Morning Star Radio, tukiwa tuko pamoja hivi kwenye kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Vijana na Wakati. Juma hili tunazungumza haya kwa ajili ya kuweza kukujenga wewe popote pale ulipo, unapoendelea kuitazama Hope Channel Tanzania, unapoendelea kusikiliza Morning Star Radio, basi unajifunza mambo kadha wa kadha kupitia kile ambacho tumekiandaa siku ya leo. Na tukiwa tunaendelea kusonga mbele na hiki ambacho tunakizungumza, tuna picha gani ambayo tunaipata kwa sasa kwa hawa vijana wa sasa hivi walioko kwenye ndoa? Kuna kilio cha wazazi na walezi na jamii, na hiki kilio naona kinawageukia sana hawa wa kike. Wazazi wanasema vijana hawataki kuoa au kuolewa. Mabinti wanasema wanaume hawataki kuoa. Lakini wakati mwingine akiingia ndani, yani vile kama vile inakuwa surprise. Yani hata kwa mtu mwingine huko akisikia kwamba mtu fulani kaolewa, anasema kaolewa, ana bahati. Yani swala la kuoa na kuolewa linakuwa la bahati bahati, na si nadhani sio mpango wa Mungu. Tumefeli wapi?
Tunafeli hapa. Mabinti wengi wameendelea kujitambua, na kwa sababu wameendelea kujitambua, vijana wengi wanachelewa kujitambua.
Hawa wa kiume hao.
Yes. Kwa hiyo sasa kinachotokea, binti anajitambua, akimwangalia kijana anaona bado ana akili za kitoto, sio sahihi kwake, hata akimwoa hatampeleka mahali. Kwa hiyo binti anaendelea kukataa, anaendelea kuangalia mtu ambaye ataendana na yeye, anachelewa. Huyu kijana na yeye anaendelea kuangalia angalia, anaendelea kuchagua kulingana na yeye viwango alivyojiwekea vigezo, na yeye anakawia. Vijana wengi wanachumbia sana ile kuposa yao ya uongo, yani ana watano, amemwambia nitakuoa, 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 nitakuoa.
Si unaona kwenye vipimo.
Sasa wale huwaambii na kuoa, ndio tatizo wanapokwama. Kama umewaweka kwenye vipimo, humwambii nitakuoa, unamwacha awe rafiki yako tu wa kawaida, miongoni mwa unaofanya nao kazi, miongoni mwa uliosoma nao, si tayari unawafahamu. Na mtu ukimwacha awe rafiki yako tu, atajiachia kwako, atasema vitu vingi vitakavyokurahisishia wewe kumchagua. Kwa mfano, una mtu tu unamfahamu, ni rafiki yako tu, hata hujamwambia na kuoa, lakini ni marafiki tu, mnafahamiana. Anakuambia yani mimi nikiolewa, mimi yani sitamani kabisa kuolewa na mwanaume mwenye mama. Kwa kweli mimi yani wa mama mkwe wabaya. Ukiwaza mama yako ni unaye tena mama mwenyewe kama mama Urio, hana mpango wa kufa leo wala kesho, bado kijana. Si unaona kwamba huyu hakufai?
Na wakati mwingine wanakutolea mfano kwamba yule mama anavyoongea vile, kijana wake wa kike wa kiume ukiingia kwake pale umeliwa.
Sasa hiyo kwamba unaona sasa hapo unaona kwamba kumbe hapana, huyu kumbe hata nifaa. Anakwambia yani mimi mwanaume, mimi mwanaume asiye na pesa nyingi mimi simtaki. Na ukiangalia pesa zako kidogo unamweka pembeni. Lakini unakutana na binti anasema yani mimi natafuta mcha Mungu, nafahamu kwamba Mungu atatupa, tutatafuta pamoja tutapata. Mimi natafuta mtu anayemcha Mungu. Unaona huyu zimo hapa hapa. Sawa eh? Sasa ninyi mnakoshindwa wapi vijana? Yale matarajio yenu mnaona sio. Yaani matarajio ya unayotarajia unapoingia ndani sio yenyewe. Ndoa inajengwa polepole. Hauwezi kuingia ndani siku moja ukajenga ndoa. Yaani ukaingia ndani siku moja ukakutana na kila kitu, mkaingia mmeshajenga, mkanunua na magari, mashamba. Hapana. Vitu hivyo mnavipata polepole mkiwa pamoja, mnasaidiana wote. Mungu anawabariki. Mungu ameahidi kutubariki. Mungu anawabariki kadri mnavyoendelea kuishi.
Naam, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki, hebu tuje kuona changamoto nyingine ambayo umekutana nayo ukiwa kwenye semina hizi ambazo unazitoa. Hili swala ni pana sana na lina changamoto chanya na hasi. Nini ambacho umekikuta ambacho unasema kwamba hata leo ningekutana na vijana ningewaambia hiki hapa ndicho kinachowala na kitawala kama watachukua hatua?
Ni sawa. Kinachowala kabisa vijana ni kuanza mahusiano bila hao vijana kuwa na mahusiano na Mungu. Hicho ndicho kinawamaliza. Kijana inakuwa vigumu kuwa na ndoa yenye furaha au kupata mwenzi sahihi wa maisha yako, yule wa kufanana naye, kama huna mahusiano na Mungu aliyeumba watu. Hapo ndipo wanapokwama.
Wanaanza mahusiano wenyewe bila Mungu. Wanapoanza mahusiano wenyewe bila Mungu, Mungu amemweka pembeni. Hilo moja. Mbili, hata wanapomuita Mungu katika haya mahusiano, siku ya kwanza yao ya chakula cha pamoja, siku ya kwanza ya ndoa yao, wanamwambia pia Mungu kaa pembeni kupitia sherehe zinazoendelea. Masherehe yale ya kidunia yale yanamweka Mungu pembeni. Siku ya kwanza ya chakula cha pamoja wewe na mkeo kama mke na mume, na usiku wenu wa kwanza wa kulala kama mke na mume, Mungu mmemweka pembeni.
Asante sana. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo ambavyo tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki cha Vijana na Wakati juma hili. Naam, wito wako ni upi ambao unautoa kwa kundi hili ambalo ni la vijana? Unawaambia nini? Kijana wa kike tuanze naye, lakini pia wa kiume. Hapo mfinye vizuri huyu kijana wa kike na wa kiume ili tuweze kumjenga, kwa sababu ndoa si ya kujaribu siku mbili tatu ushaondoka, ushaifunga. Kwa mfano za Kikristo ni milele hiyo.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninaomba nikupe ushauri huu. Ndoa ni ya milele. Usijaribu kuingia kama huko tayari. Lakini ndoa inatengenezwa na wanandoa. Iwe ya furaha, iwe ya huzuni, ni ninyi wawili ndio mnatengeneza. Hakikisha kwamba wewe kijana, binti, umepewa huyo mume ili umsaidie. Umepewa huyo mke, umepewa huyo mume ili umlinde. Mungu anakutazamia wewe umsaidie mume wako ili muwe na ndoa yenye furaha. Mungu amekupa huyo mume ili umlinde, umlinde kwa mema, umlinde kwa midomo yako, umlinde kwa chakula chako, umlinde kwa vile unavyoonekana mzuri siku zote. Hata kama ana mapungufu, Mungu aliyekupa anafahamu hayo mapungufu, anayafahamu. Amekupa akijua wewe unamuweza.
Asante sana Mama Urio kwa kuweza kutujenga katika hilo. Mimi nashukuru sana kwa ukarimu wako kutukaribisha nyumbani kwako, lakini pia sharubati hii basi nzuri sana, mimi nimeifurahia mno kwelikweli.
Karibu.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi kizuri cha Vijana na Wakati juma hili, ambapo hivi leo tuko hapa mkoani Morogoro na tumepata fursa nzuri ya kuwa hapa nyumbani kwa Bi Deborah Urio ambaye ametukaribisha na tumeweza kuzungumza naye, na naamini kabisa kupitia yeye umejifunza jambo, hasa wewe ambaye ni kijana uliyeko kwenye ndoa changa, vile ambavyo unaweza ukalea ndoa yako na ikawa na historia na wengine wakaiga kile ambacho umekifanya. Nikomee hapa kwa ajili ya miadi ya kukutana na wewe juma lijalo, unayenisikiliza kupitia Morning Star Radio, lakini pia unayenitazama kupitia Hope Channel Tanzania. Wakati mwema. Mimi naitwa Hussein Karia, barikiwa hapo ulipo.